Hali ya majonzi yatanda kule Machakos katika eneo la Nguluni kufuatia mauaji ya kasisi wa Nguluni Redeemed Gospel Church, kitendo kilichotokea usiku wa kuamkia leo na majambazi wasiojulikana. Hali hii imechangia majirani wa kanisa hilo kutoa malalamishi kwa polisi eneo hilo na kuwaomba waongeze juhudi kazini.
Vile tumekuja hapa, Makau alikuwa ameumizwa pande ya kichwa, na si kama majirani hatujafurahia, hata wale watu wote wameshuhudia hapa hatujafurahia, sio kitendo ya kufurahisha. Ndio nauliza mara tena, askari wetu polisi waongeze juhudi katika kazi yao ya kupatrol, ndiposa waweze kulinda wananchi.
Aidha, wakielezea huzuni na hofu yao, walikilaani kitendo hicho walichokitaja kama laana.
Na asubuhi nimepigiwa simu na pasta akanieleza ile imefanyika, kwamba vyombo vimeenda kama vile ametaja, na pia askari ambao wakati hayuko katika kazi yake kuwa pastor, is one of my pastor, ameuawa. Jambo hilo ni mbaya sana. Ninaamini ya kwamba wale polisi watafanya kazi yao, wapate hao watu.
Kasisi wa kanisa la Dorcas City John Nzomo pia alielezea hofu yake huku akitueleza kwamba vifaa kama vipasa sauti, kamera na kadhalika ndivyo vilivyoibiwa.
Kwa majina yangu naitwa Pastor John Nzomo. Mimi ni mchungaji katika hii kanisa. Nilipigiwa simu some minute five, kama quarter to five, nikaambiwa huku kanisani kumevunjwa.
Kufikia sasa mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika hospitali ya Pajut huku uchunguzi wa kisa hicho ukiendelea. Emmanuel Wekesa, Dira ya Tandao.